Kama ni mara yako ya kwanza kutazama YouTube channel yetu, leo nakupa story ambayo imemake headline sana kwenye mitandao ya kijamii jana, ambayo habari ya kimichezo kuhusu timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo inashiriki kombe la kufuzu AFCON 2025, ambayo imeibuka kwa ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Guinea jana, magoli ambayo yametupiwa na Watanzania Fei Toto pamoja na Mudathir Yahya. Miongoni mwa magoli hayo yamefungwa na watu wenye asili ya Wazanzibari. Sasa komenti fupi fupi ambazo za mashabiki mbalimbali wa michezo wa kupitia kurasa mbalimbali za kijamii wameposti miongoni mwa taarifa hizo wakisema Wazanzibari wao wengi kwenye timu ya taifa. Umeona, ni kitu ambacho kimeleta gumzo sana sana kwenye mitandao ya kijamii, wakichagiza kwamba hawa Wazanzibari wanamotisha, wanamoli namna jinsi ambavyo wanacheza, na sisi tumelichukua kwa namna jinsi ambavyo tunataka kuliwasilisha kwako. Je, inakuwaje? Kwani rahisi? Miongoni mwa hiyo stori nyingine ni kuhusiana na mashabiki ambao walikuwa wanaikashifu pamoja na wachambuzi ambao walikuwa wanaikashifu timu ya taifa ya Tanzania kwamba haifanyi vizuri, pasipo kuwepo na Mbwana Samatta pamoja na Msuva, wengine wakisema kikosi kilichoitwa ni kibovu, hakiwezi kupata ushindi wa namna moja ama nyingine. Sasa baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanaiunga mkono Taifa Stars kwa namna moja ama nyingine wametoa komenti zao wakituhumu waandishi wa habari na wachambuzi ambao wanaituhumu jopo la makocha pamoja na viongozi wa kikosi cha timu ya taifa kwamba wanafanya vibaya au kikosi kinafanya vibaya kwenye mashindano ya kufuzu AFCON. Yote hayo yametokana na ushindi wa jana ambao umepelekea Taifa Stars kuibuka na ushindi wa goli 2-1 kwa Guinea, ambapo mechi ya kwanza ilitoka sare hapa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taifa Stars ina pointi 4 ambao inataka mechi moja tu ishinde ili kufuzu kombe la AFCON 2025. So nimepata baadhi ya maoni mbalimbali ya watu washikaji ambao wamepita kwenye mitandao ya kijamii wakiwaonya watu ambao walikuwa wanaikashifu timu ya taifa ya Tanzania. Utasikiliza hapa.
Taifa Stars woyo woyo woyo. Bwana, leo Taifa Stars tumeshinda. Sasa wachambuzi wote ambao mlikuwa mnaongea, si tunajua na tumeanoti. Wachambuzi wote, ile juzi Taifa Stars ilitoa sare. Mliokuwa mnaongea yote tunajua na tulishayaweka. Kesho kwenye redio zenu, kwenye TV msibadilishe maneno. Mkaanza kusema eti oh, si Taifa Stars hivi na hivi. Kaeni na yale yale ambayo mlikuwa mnaongea, muende mkarudie tena mseme vile vile. Kwanza mlisema Taifa Stars bila Samatta sijui nini nini, mlikuwa mnaongea mnajua wenyewe wenyewe. Taifa Stars hamna wachezaji, mlikuwa mnasema nyewe wenyewe. Alafu mambo mengine mlikuwa mnasema kwamba Taifa Stars sijui nini, yani mambo kibao, yani mlikuwa mnaongea, tunawajua wote. Kesho msibadilishe maneno kwa sababu Tanzania imeshinda. Ehe.